Lakini mimi nina sifa kadhaa za kukupa ambazo hizo ni za kwangu mimi. Ehe, hizo za kwangu Ge Habib ambazo nimeziona Mtwara.
Ambazo umeziona Mtwara.
Lakini sifa hizi namfahamisha mheshimiwa aweze kuzifahamu. Lakini ruhusu nizitaje. Kwa ruksa yako mheshimiwa, nizitaje? Nizitaje?
Kakuruhusu.
Kuna mabinti wako kamili kila idara, familia bora, akili zisola, maumbo bomba na sura, kwa pattern full gospel, wana ajira, wahitaji zaidi ya sera.
Wewe tena.
Kuna mitego ya kanga, mambo ya kitanga. Hatari.
Mimi
Mambo bomba na sura
Huyo alikuwa hajaniona.
na mabinti damdamu hiyo.
kwa pata ni full gospel, wao ni ajira na wahitaji zaidi ya sera. Kuna mitego ya kanga, mambo ya kitanga, kama una jicho hii unapaswa kuwa umeiona.
Mambo ya Mtwara, kama una jicho hii unapaswa kuwa umeiona.
Michirizo tamu nyuma ya goti, mimi hoi na moyo hai, hili sio toy.
Tamu nyuma goti mimi hoi. Na moyo hai, hili sio toy. Pigo nyingine kama sunset, ubisho ufai.
Pigo nyingine kama sunset, ubisho fai. Ona visa kwenye mitindo vichwa, anwani pepe za mtandao na simu zinawehusha.
Anwani pepe za mtandao, simu zinawehusha.
Ukitaka upagawe njoo kiwanja, jaribu kuwa mkweli, nionapo vitovu waze kuna siri maututi mimi.
Jaribu kuwa mkweli, nionapo vitovu wazi hakuna siri.
Kuna wadada wa mama masista du wote wapenzi na nataka staki, so kamanda unatangaza omba majina.
Na wadada wa mama masista wote wananataka staki.
Amina kawa Maina, naye Maklaro na Raya, kuna Tayana Anet, hata Bongo kuna Ria, Kendi Nicole Eunice au labda Mariah, Zikitwa taki jina na Asia anaitwa Asia.
Maina, nai Maklara na Raya. Hata Mtwara kuna Alia. Au labda Maraya. Na Asia anaitwa Asia. Garu.
Pamba zibani ni hatari, ni makusudi
Siache hadi mheshimiwa aje, tuendelee.
Aendelee yani shwari.
na wote funga kazi kuna msiache washikaji wafanywe tumwa, nyinyi mama na iwaponda pate lana.
Wote funga kazi hakuna. Msiache washikaji wafanye utumwa. Yeye ndio mama anayewaponda patelana.
We.
Aso kweli.
Yani shwari hamna shari. Mimi na mabinti damdam. Nani mwenye macho aone. Mheshimiwa uje utunze.
Wimbo umetoka 2002, mheshimiwa kasahau.
Kasahau mashairi?
Anahisi akija hapa nitamfunika, sio mchezo.
Mimi nilijua anakuja tu kutunza afu basi.
Nimefanya hivi mheshimiwa kumchokoza. Nachokuomba ni kwamba najua muda wako ukifika hapa niko tayari. Maiki ziko hizi mbili, au sio?
Mshindani.
Oyo. Sawa.
Basi sawa.
Haya.
Tunaendelea, lakini naomba tu nikukumbushe kwamba Malkia wa Nguvu kanda ya Kusini Mtwara imeletwa kwako kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Bank Foundation kupitia programu yake ya Imbeju, Coca-Cola Tanzania, Tigo Tanzania, NSSF, Euromax Limited, wazalishaji wa kinywaji cha Smart Gin, PPRA, Bumaco Insurance, Safelite, Wahenga Aluminium, Oki Tanzania, Home Base Sign and Printing pamoja na Biz Logic. Wakala hawa watengenezaji wa kadi za kidigitali ambazo ndio mmealikwa nazo.
Tuzo tunayokwenda sasa hivi, hii ni tuzo ya mwisho. Ni tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi. Mtwara hii mwanamke gani ambaye ana nguvu ya ushawishi? Akifanya jambo lake watu watakuja tu. Tuelekee kwenye screen tuweze kuangalia mshindi wetu usiku wa leo.
Kutana na malkia wa nguvu Mwanaidi Sexbet Mdendemi almaarufu kama Ayan. Hadithi ya maisha yake ni maktaba kwa wale wanaopenda kujifunza kupitia kwa wengine. Ni mjasiriamali, lakini kubwa kuliko yote, jina lake ni Kubwa Mtwara. Shughuli haijawa shughuli bila kumtaja Ayan, mtu mwenye mitaa, vitongoji na vijiji.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Sixbert Mdendemi, jina la kazi naitwa Ayani Cake and the Truth, pia ni modeling kwa wasichana wengi wa Mtwara. Mimi maisha ya jasiriamali nilikuwa nayafanya, lakini kipindi hicho nilikuwa nayafanya, sikuyafanya kama serious katika kipindi niliolewa. Baada ya hapo mume wangu alifariki. Alipofariki aliniachia watoto watatu. Mali zile zilikuwa ni za familia. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke kwa sababu zile mali za familia, kutokana na kala haikuwa sisi sio kala moja, sio Mswahili, hakuwa Mswahili, alikuwa ni Muhindi. Kwa hiyo baada ya kutoka pale ndipo nikaingia katika ujasiriamali serious mwaka 2017. Yaani mimi ni taarifa. Yaani ile taarifa wewe nipe imekamilika vizuri. Nikitoa tu ni posti status au ni post kwenye magrupu, yani mtu yoyote ambaye yuko Mtwara ataenda hivi. Yaani na imani kwa watu wengi sana.
Pamoja na uzuri na mengi, Ayan amewahi kupitia maumivu na changamoto za muda mrefu. Hii ni baada ya kumpoteza mume wake mpenzi. Baada ya hapo, aliyashuhudia manyanyaso na ubaguzi kwa macho yake. Hana mbele wala nyuma, kutoka kutembelea gari mpaka anauza maandazi kwenye beseni.
Kile kipindi kilikuwa kigumu sana kwangu. Nilikataliwa na kila mtu.
Mtu ambaye alikuwa karibu yangu ni mamangu na mdogo wangu. Wengine wote walinikataa. Ilikuwa hata ukinipa shilingi 1000 nilikuwa umeona umenipa kitu kikubwa sana. Hadi nilifika hatua kujiingiza katika ulevi usiokuwa na faida. Nilikuwa naona bora kulala baa kuliko kulala ndani. Japo mdogo wangu alinitia nguvu sana sana, na alijitahidi kunipambania. Alijitahidi mpaka kunisomeshia watoto. Kwa kipengele kile ambacho alifariki pale, nilitoka hata shilingi 500 sikupewa. Yaani nikawa sijielewi, hata honi ya pikipiki au gari ikipigwa nilikuwa sisikii, kwa sababu akili yangu ilishahama. Nilikuwa nawaza kufa tu. Kipengele cha kulea watoto peke yako ni kigumu vibaya mno. Imagine unamtoka kwenye level fulani afu anarudi kwenye, bora wangekuwa wanapanda, ila level ya chini kabisa inakuwa ni ngumu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji afu anakuambia bora baba yetu angekuwepo. Kwanza nilifika nilianza kuuza mandazi, watu hata walikuwa hawajui nilikuwa nauza mandazi kwenye beseni.
Maisha ya Ayan yaliwahi kuwa ya kukataliwa na ana kumbukumbu ya watu wawili tu kuwa karibu yake. Alijikatia tamaa.
Katika watu ambao nawaombea maisha marefu, mdogo wangu Rukia namuombea sana, na mtu ambaye nampenda sana kuliko kitu chochote. Mpaka kuna muda ananiingiza kwenye michezo ambayo hata siwezi kucheza, ananilipia. Sisi wasichana wengi tukiteleza tunaona ndo mwisho. Wanadamu wako kwa muda katika maisha yetu, kwa hiyo tusiwategemee sana watu. Mimi baada ya kukaa nikaanza kujiambia mimi naweza.
Mwanaidi Sixbert Mdendemi Ayan, yaliyopita si ndwele, hata mengi yamepita, ila kwa sasa ni mwanamke mwenye hamasa katika mkoa wa Mtwara. Tumpokeeni malkia huyu wa nguvu, maana anastahili kweli kweli.
Mimi Ayani ni malkia wa nguvu.
Malkia.
Jamani, vigelegele na makofi mengi kwa Ayan. Naomba DJ Feru msindikize Ayan, malkia wa nguvu.
Bado nipo nipo kwanza, bado nipo nipo sana, bado nipo nipo mwana wa kwanza kwa mimi mwana, bado nipo nipo mama, bado nipo nipo sana, bado nipo nipo kwanza, wa kwanza kwa mimi mama.
Naomba mumsindikize. Karibu sana malkia wa nguvu.
Japo natokea Tanga mapenzi alipozaliwa, sijivishi fundi nikajifanya najua.
Leo mheshimiwa kazi anayo leo.
Mimi na akili timamu naona tu mnavyorukia.
Wewe.
Ukiniona na demo mzuri haimaanishi ndo nitamua. Napata wakati mgumu, washikaji wanakolea kwa chungu, kwa na mimi na maumivu yangu nasema tu na moyo wangu.
Hatari leo.
Watu wanalalamika wanavyoumizwa na ndoa zao, wengine wanafichwa wanakufa na maumivu yao. Sio leo, sio kesho kutwa, wala mtondogoo, sio mchana, sio jioni, usiku wala majogoo.
Karibu sana malkia wa nguvu, karibu malkia wa nguvu.
Morale nilonayo sasa siwezi kubali kuibiwa, ngoja nzekezeke kwanza, pengine nitakuja leo. Eti nizibe masikio, wengine nifumbe macho, nisione wakati naibiwa, mwezi kuwa hamjalewa.
Oyo! Nifumbe macho. Oh. Karibu sana malkia wa nguvu, karibu kwenye stage, karibu kwenye stage. Mheshimiwa huyu mtu wa pili leo anakudai, kazi ipo.
Watu wanachana na kurarua.
Watu wanachana, watu wameshika.
Balaa kabisa.
Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ukisindikizwa na mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Sheba Kusaga, kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo hii ya malkia huyu wa nguvu ambaye na yeye kashika mistari, au sio? Mimi na wewe wote tumetisha. Tunamdai. Tunamdai. Sawa sawa. Oyo! Na baada ya kukabidhi tuzo hii nitamuomba mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutoa neno lake mara baada ya kukabidhi tuzo. Karibu sana.
Jamani, vigeregere basi kwa Ayani na mheshimiwa
Haya, kwanza anapokea tuzo. Ehe. Sawa sawa. Kwanza pokea tuzo. Hongera sana.
Malkia wa nguvu.
Alafu anapokea certificate kutoka kwa Sheba Kusaga, mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Group. Asante sana Madam Sheba.
Nitakuomba mgeni rasmi baada ya kukabidhi tuzo hii upate kuzungumza mawili matatu kutoka kwako, lakini baada ya kumsikia mshindi akizungumza mbele yenu hapa. Karibu sana.
Malkia wa Nguvu,
Weka tuweke.
asanteni Clouds kwa kuniona. Pia asanteni watu wote ambao mmenisapoti mpaka hapa nilipofika. Asilimia kubwa mama hapa Mtwara mmenisupport sana. Nawashukuru akina mama zangu, Mama Kaporo, timu yote, na wapika keki wote. Namuona, asanteni sana. Asante kubwa kwa mamangu na mdogo wangu Rukia, nampenda kuliko kitu chochote kwa sababu alinisapoti sana. Kwa hiyo napenda mabinti wote ambao mnataka kuwa kama mimi, maana mko wengi sana. Wengi wengi sana wamekuja kwa ajili hiyo. Na pia nashukuru sijawahi kuwaangusha. Aya, asanteni, tupambane.
Haya, makofi mengine mengi kwake jamani, Malkia wa Nguvu.
Haya, naomba Malkia wa Nguvu ushuke. Umsindikize Malkia wa Nguvu.